Tunaongea na jamii hapa, natakiwa niwe serious.
Sawa, sawa.
Nifanyie hivyo. Ehe, okay.
Tuendelee hapo, kichwa kipo juu.
Ehe, kichwa kipo juu.
Oh, yeah.
Na ukiangalia kwenye kichwa kuna masikio, kuna macho, kuna pua, kuna mdomo.
Yapo, yapo.
Alafu kichwa kimeshikilia hii, yani kimeshikiliwa na nini?
Shingo.
Na shingo, si ndio? Eh?
Ni kweli kabisa.
Ehe, kwamba mwanaume tangu awali, tangu asili, yeye ni mtu ambaye yuko juu, kwa maana ya kwamba yeye ni kichwa cha familia, kichwa cha jamii, kichwa kwenye taifa, kwenye ngazi ya kanisa.
Oh, yeah.
Mwanaume ni kiongozi. Mwanaume yeye ndo anatupa direction kwa maana ya kwamba ya macho. Kichwa kina macho, kina pua, ananusa hatari ambazo zinaweza kutokea, anaweza kusikia zaidi ya mwanamke.